Mambo mengi mbalimbali yanayohusiana na project hii ya Pi. Umezungumza kwamba kuna watu wengi unajaribu kuwashirikisha upendo, unazungumza nao, unaweka mabango kwenye chombo chako cha usafiri, lakini hawakuelewi, wanakupinga, wanakukriticize, wanazungumza maneno mengi sana ya kejeli. Iko hivi, unajua wakati Nuhu, sawa, nitatoa mfano wa Nuhu. Wakati Nuhu ameambiwa na Mungu ajenge safina, na Mungu akawa amempa taarifa kwamba gharika itakuja juu ya dunia, sawa, na Nuhu akaanza ujenzi ule wa safina. Unajua kipindi Nuhu anawaambia watu kwamba kuna gharika itakuja, na kwa maana ya mvua itanyesha, na hiyo mvua itatoka mbinguni au mawinguni kule juu, itashuka juu ya ardhi au itashuka kwenye dunia. Watu wengi hawakumwamini Nuhu na ile project aliyokuwa anaifanya ya ujenzi wa safina wali criticize. Na wali criticize kwa sababu kwanza, tangia dunia iumbwe kwa wakati ule mvua ilikuwa haijawahi kunyesha. Unajua nyakati zile dunia ilikuwa na ile ukijani, sawa, kulikuwa na ukungu mwingi, kulikuwa na umande mwingi. Kwa hiyo watu walikuwa hawategemei sana mvua. Ile jiografia ya dunia ilivyokuwa, ili yenyewe tu ilikuwa inatengeneza maji, ilikuwa inatengeneza rutuba kwenye ardhi, kulikuwa na mito, kulikuwa na vitu vingi tu ambavyo vilikuwa vinazalisha mazao katika dunia, tuseme kwenye maeneo mbalimbali. Kwa hiyo sasa suala la mvua lilikuwa ni gumu kuamini kwa sababu walikuwa hawajawahi kuona mvua. Kwa hiyo ile gharika ndio ilikuwa ni mvua ya kwanza kabisa kunyesha. Kwa hiyo wakati Nuhu sasa anawaambia, jamani, mimi niko kwenye hii project na nina taarifa kwamba huko baadaye, yani in future, kuna gharika kubwa itakuja. Mungu ameniambia 1, 2, 3. Wakamwambia hicho kitu hakiwezekani kwa sababu tangu kuzaliwa kwao, tangu kuishi kwao, walikuwa hawajawahi kuona mvua ikitoka juu. Kwa hiyo alikuwa anawaambia mambo ya future, yani mambo ya wakati ujao ambayo wao walikuwa hawajawahi kuyaona na walikuwa hawaamini. Sasa the same kama unavyoona Pi, kuna vitu unazungumza nao mtu anakuambia mambo kama haya hayawezekani. Hii mifumo sijui unazungumza hizi sarafu za kidigitali, sijui tutanunua vitu kwenye hizi apps na dApps mbalimbali, sijui hiyo Pi ifanye hivi na hii, hakuna vitu kama hivyo, iwe na thamani kubwa kiasi hiki, hayo mambo hayapo. Hawaamini kwa sababu hawajawahi kuona katika maisha yao. Dunia imekwenda kwenye mapinduzi ya kwanza, ya pili, sasa hivi tuko kwenye mapinduzi ya tatu, tunaenda ya nne. Hawajawahi kuona masuala ya blockchain, hawajawahi kuyasikia, hawajui upekee na ukubwa wa blockchain technology. Sawa? Kwa hiyo sasa kwa mantiki hiyo sio rahisi wakatuelewa wakati mwingine tunapowashirikisha kuhusu project ya Pi, tunapowashirikisha. Kwa hiyo tunapokuwa sasa tunawaambia au tunawaalika kumine, wakati mwingine tunapokuwa tunaelekea mwishoni mwishoni, hatuwaambii tu ili waje wa mine. Juzi nilikuwa nazungumza na watu fulani kama 6 hivi, walikuja nyumbani kwangu, wana mine Pi. Wakawa wanazungumza issue yako kama issue kama ambayo wewe unayoizungumza. Nikamwambia sasa hivi hatuwaambii watu tu ili waje kumine Pi au wawe downliners wetu. Hatuwaambii kwa sababu hiyo, waambie. Nikawa nawaambia hao watu, nikamwambia waambieni ili kusudi Pi itapokuwa inafanya vizuri kwenye soko, Pi itapokuwa imeliteka dunia, watakapoona mabadiliko makubwa kwenye maisha yenu, wasije wakawalaumu kwamba kwa nini hamkuwaambia. Kwa hiyo tunasema sasa hivi tunawaambia watu habari za Pi kama testimony, ili wasije wakalalamika na kulaumu kwamba kwa nini hawakutuambia. Kuna watu wengi mimi nawaambia, umemwambia mjomba wako, umemwambia shangazi yako, umemwambia babu yako, umemwambia bibi yako, umemwambia watoto wako, umemwambia majirani zako. Mimi nimezungumza na a lot of people na wengi sana nimewatumia link. Wengine wana accept, wengine wanagoma, wengine wanazungumza maneno ya kashfa. Mimi nawaambia hakuna shida. Mimi nilichofanya ni kuwajulisha na kuwaambia ili nyinyi mfanye decision, kwa sababu swala la decision ni lenu, whether mna accept au mna deny. Na mki accept ni vizuri, tutakwenda pamoja, mkikataa it's okay.
Lakini huko mbele ya safari tusije tukalaumiana kwamba kwa nini sikuwaambia. Kwa hiyo na sisi tuwaambie watu, sio tu kwa sababu wawe downliners wetu, tuwaambie ili kesho wasije wakasema hatukuwaambia. Tufanye kama Nuhu. Nuhu alikuwa anajenga safina, lakini alikuwa anawaeleza watu habari ya mvua inayokuja na gharika inayokuja. Na sisi tuwaambie watu habari za Pi, I mean tuendelee kumine, lakini tuwaambie jamani, hii Pi ni project kubwa huko tunakokwenda. Hicho ndicho tunachopaswa kufanya. Hutakiwi kukatishwa tamaa na watu wanaokubeza au kufanya chochote. Hayo mambo ya kawaida kabisa, lakini Pi ni kubwa, tuendelee kuwaambia watu na tuendelee kumine. Asanteni sana.